Start our service that you will help us to understand the teachings. In the mighty name of Jesus, I pray, believing and trusting. So today I'm going to be preaching on surrendering our burdens to Jesus Christ. When Jesus says, "Come to me," he's not calling the perfect people. He's calling us, sinners, the confused, the overwhelmed, the tired, the unworthy, the unwanted. Let's take Hannah, for example. Hannah carried the bitterness of childlessness. She cried year after year after year. But the Bible said she poured, from 1 Samuel 1, she poured out her soul to the Lord and gave her burden to the Lord God, and her prayers were answered. She was given a son. Let's also take Moses. He reached a breaking point and said from Numbers 11:14, "I cannot carry all of these people alone. The burden is too heavy for me." Instead of pretending to be strong, he brought it to God. God responded to him by bringing him helpers who are the 70 elders. The Bible doesn't ask us to pretend like life is easy. It acknowledges us that trials are real and heavy. From Psalms 51, David cried out, "My iniquities have gone over my head. They are too heavy for me to carry." We worry about health and all the other things. While Peter was writing to persecuted Christians scattered across Roman provinces who faced the arrest and death daily, yet he tells them to cast their cares on God. Their anxieties were legitimate and rooted in real danger. Perhaps the heaviest burden we carry is pride, believing that we can face life without God. That is the exact opposite of humility, which is essential for receiving God's grace. The big question here is, what does it mean to surrender your life to Jesus, your burdens to Jesus? First point, letting go of control. You are no longer trying to fix everything alone. You are no longer in the battle alone. You are no longer fighting alone, because you are fighting with the light of the world, the light that shines above all night lights, and the darkness condemned it not. The name of the light stands above every other light, and at the mention of his name, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. You are no longer fighting alone, because you are fighting with the light of the world. Admitting your weaknesses. It is not a sign of defeat, but a sign of trust. Another point is that when we give our worries to the Lord, when we put it in His hands, we should not take it back. You gave something to the Lord Jesus Christ, and then you start worrying about it. We should not do that, because He has already taken control over it. Allowing God to work in ways you cannot see, your burden becomes His responsibility. To know the real value of gold, you must take it through fire. Your fire might not be real fire, it might be guilt, shame, finances, studies, not fulfilling the thing you wanted. But the Lord said that we should trust and believe, because at the end of the fire, He is waiting for us. 1 Peter 4:12, it says, "My dear friends, do not be surprised at the painful test you are suffering as though something unusual were happening to you. Rather, be glad that you are sharing Christ's suffering, so that you may be full of joy when His glory is revealed." When you pass through your fire, you are suffering Christ's sufferings, and you should be glad. Happy are you if you are insulted because you are Christ's followers. This means that the glorious Spirit, the Spirit of God, is resting upon you, and you just need to receive it. How to cast your burdens unto the Lord. Acknowledge and speak it out. Be honest with God about exactly what you are crying. Cry out to Him in prayer. Tell Him your fear, your angers, your shame, and your pain. When Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown into the fire, they said that may the They say that they're waiting if the Lord will save them. And if the Lord didn't save them, they know that they are doing the right thing. The fourth, when they entered the fire, the fourth man was waiting for him. So when you enter your fire, the fourth man is still waiting for you. The angel is waiting for you. The Lord is waiting for you. Pray specifically and lay it down. Take your concerns, your situations, and your anxieties and deliberately place them in the hands of Jesus. So then, those who suffer because it is God's will for them should by their good actions trust themselves completely to their Creator, who always keeps his promise. Who always keeps his promise. Everything happens for the good that loves Christ. If you are passing through your fire, it is for the good of something. If Shadrach, Meshach, and Abednego weren't thrown into their fire, they will not meet God. If Daniel will not have been thrown in the lion's den, the people of where they live will not have changed to worship God. So everything happens for the good of those who love Christ. Jesus never asked us to carry life alone. There is no burden too heavy for him. Not your finances, not your guilt, not your shame, nor your health, nor your dream. Today, he is standing with open hands, telling you to come to him. Will you accept it? That is what I wanted to say today. That from Matthew 11:28, come to him. He is ready with open hands. Cast your burdens upon him, for he loves you, and everything happens for the good to those who love Christ. Amen.
Tunashukuru kwa sababu ya mhubiri wa leo vile ametuhubiria kuhusu kwenda mbele za Mungu. Praise God. Matthew 11 verse 28 inasema hivi: Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Praise God. Yaani maandiko inasema ya kwamba twende kwa Mungu wenye tumelemewa na mzigo mzito. Praise God. Na hiyo mzigo mzito ni gani? Praise God. Yaani katika maisha yetu kuna vitu yenye tunabebanga, zingine tulizaliwa nazo, zingine tulijiwekelea. Praise God. Na hii Mungu anasema twende mbele zake atutoe ni gani? Praise God. Tukienda katika Matthew, sio Matthew, Mwanzo, praise God. Tukienda Mwanzo 3 kuanzia kwa 1, tutaona vile Adam aliumba. Praise God. Mahali Adam alikuja akiwa na Eve. Praise God. Na wakati Adam, tunaona wakati Adam walikuwa na Eve, ile dhambi walianza. Praise God. Na wakati Adam walikuwa, wakati mke wa Adam waliambiwa kwamba wasikule ile mti. Praise God. Kuna ile matunda aliambiwa wasikule, but walienda wakakula ile matunda. Na hapa inatuambia kwamba mahali dhambi ilianzia. Praise God. Na ukisoma hapo unaona wakati walifunguliwa macho, walikula ile mti ili wakafunguliwa macho. Praise God. Na wakati wakafunguka macho, but wakati walifunguka macho kuna kitu walifanya. Walienda wakashuna matunda wakajifunga. Praise God. So katika binadamu kuna vitu zingine tunafanyanga ili tukaweze kujizuia. Praise God. Hii vitu Ni nini tulifanya katika maisha yetu? Tunaona ya kwamba mbele za Mungu ni lazima tukaache vile vitu. Praise God. Na wakati tukiangalia katika Adam na Eve hawakuwa wamefunguka macho. Praise God. Hawakuwa wamefunguka macho. But wakati walikula ile mti waliambiwa wasikule, wakafunguka macho. So unaonanga katika wakati ulizaliwa mtoto anazaliwa akiwa mdogo. Na wakati mtoto amezaliwa anaanza kukua. So wakati mtoto ameanza kukua, kuna vitu mtoto ukimuuliza dhambi ni nini ajuangi. Praise God. Mtoto ajuangi dhambi ni nini. Na mtoto anaweza fanya jambo lolote. But mtoto anakuja anakuwa. Na ule mtoto akikua, ule mtoto akikuja akikua, kuna mahali anafika anaanza kufanya vitu zingine. So ndio maana Adam wakati aliumbwa, na Adam wakati aliumbwa na wakaendelea na mke wake. Kuna mahali walifika wakaenda wakashuna ile mti, ile matunda walikuwa wamekatazwa na Mungu. Praise God. Na wakati walishuna ile matunda wakakula. Ndio maana unaona binadamu anafikanga mahali anaanza kujiwekea, ndio anaanza kufanya vitu vingine, unaona ya kwamba anaanza kujihukumu yeye mwenyewe. Praise God. Na ndio maana Adam alifika mahali akauliza, wakati waliangalia akaona ni kweli sisi ni wenye dhambi. Praise God. Na wakati waliona sisi ni wenye dhambi, wakaanza kushuna ile mti. Wakati wakashuna matunda, wakashuna matawi ili wakajifunikie, wavishe nini yao. Praise God. Na ndio unaona mwanadamu tunafikanga mahali wakati unaona unajua ya kwamba kabisa wewe umeachana na Mungu. Unaona kabisa ulikuwa mcha Mungu, but ile vitu unafanya hauendanishi na Mungu. Praise God. Siku ya leo kuna vitu unafanyanga ni sawa, unaona ya kwamba wewe umesema umeokoka. Unasema umeokoka. But ukiangalia katika njia zako kuna vitu unafanya unaona ya kwamba hapa hapana. Hata kama nimeokoka, hata kama nimekanyanga ile njia inafaa, mimi na Mungu kuna question mark. Praise God. Na ndio sababu Adam alikuwa amejuana na Mungu. Eve alikuwa ameokoka. Praise God. Ni kwa sababu hawakuwa wanajua dhambi ni nini. But kuna mahali walifika wakaona ya kwamba wameachana na, wakaona ya kwamba wakaanza kujihukumu. Mpendwa, leo ni nini nafanya ujihukumu katika maisha yako? Praise God. Hiyo maandiko leo inatuambia kwamba twende mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu. Na sisi wenye tumebebanisha mizigo mzito. Praise God. Unaona ya kwamba ni sawa tumeenda mbele, tunaenda katika nyumba ya Mungu. Na wakati tumeenda kwa nyumba ya Mungu hivi, kuna vitu zingine tunakuanga tumebebanisha. Acha nikuambie, ukiwa binadamu na ukiwa umebebanisha vitu, kuna vitu inakufanya usijuane na Mungu. Praise God. Unaweza ona umeokoka. Na kama umeokoka hivyo, ukijihesabu katika ile vitu unafanyanga, kama ni tuseme wenye dhambi, ukiuliza mwenye ameokoka dhambi ni nini, anaweza sema dhambi ni chuki. Praise God. Lakini ukisema dhambi ni chuki, wewe kwanza, kitu ya kwanza unafaa ujiulize, chuki ni nini? Praise God. Na upendo ni gani? Mtu mmoja aliniambia mnasemanga upendo, but unaweza pata upendo mnapendana katika wenye mnaamini kanisa moja, but mkienda kwa kanisa ingine, mkienda katika kanisa ingine unaona mnashukia wale watu wengine. Hapo kuna upendo? Hapo hakuna upendo. Hii ni vitu zenye tunakuanga tumebebanisha. Praise God. Na kama wewe unaweza penda mwenzako mwenye mko naye hapo na mwenye ako nyuma yako unamchukia, hapo hakuna upendo. Praise God. So ni vizuri ujifunze kupenda kila mtu. Praise God. Ujifunze kupenda kila mtu. Kama unataka kufanana na Yesu, kama unataka kufanana na Mungu, kwa sababu maandiko inatuambia kwamba Yaani tujifunze kufanana na Mungu. Praise God. Ni kwa sababu wakati Yesu alikuja duniani hakutuma kwa wenye wameokoka, hakutuma kwa wenye watakatifu. Praise God. Alituma kwa wenye dhambi. Leo ni wao ujiulize ya kwamba unabishana sana, unajaribu sana ufanane na Mungu. Na unasema ya kwamba huwezi enda kwa wenye dhambi. Ni lazima kitu ya kwanza, kama wewe ni mtakatifu, ende utafute hao wenye wamjui Mungu. Praise God. Ende watafute, wavute kwako. Praise God. Maandiko inasema ya kwamba tukiingia kwao, hata sisi tuwabadilishe, lakini wasitubadilishe. Praise God. Nawaambia story moja nikiwa mtoto mdogo. Nikiwa mtoto mdogo, kwa sababu mimi nasemanga nilelewa na nyanyangu. Ilifika mahali, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kanisa sana. Na ikafika mahali babu yangu akaniambia leo, alikuwa anaamka anatengeneza vitu zake. Praise God. Na wakati alikuwa anatengeneza, kuna miti au wazee wa kitambo walikuwa wanatengeneza. So anaenda anazunguka ng'ombe, anazunguka mbuzi na anawekea hiyo maji. Lakini mimi niliamka asubuhi na mapema on Sunday. Mimi nikasema leo nitaenda Sunday school. Na wakati nilisema nitaenda Sunday school, nyanyangu akaniambia hapana, usiende Sunday school. Kwanza kuna kitu tunafanya. Haya, wakati alifanya hivyo, wakaenda wakachukua ile maji. Kuna vitu alikuwa anajaribu kuweka weka hivi. Mimi nikawaambia hata hivi vitu mkifanya haitakuwa na nguvu. Praise God. Nyanyangu akaniangalia akaniuliza, umesema nini? Nikamwambia hiyo siku ilikuanga, hiyo time ilikuanga mwezi wa 8. Na wakati ilikuwa mwezi wa 8 hivi, nikamwambia uende kakuwa hiyo ndio mara ya mwisho kufanya hivyo mmefanya. Kwa sababu walikuja wakanimwagia ile maji. Na wakati walimwagia ile maji, ni kwa sababu mimi tangu kuzaliwa sijai kuwa mambo mengine. Praise God. Na wakati walimwagia ile maji, hiyo kitu iliniuma sana kwa sababu nilikuwa nataka kwenda church. Na nikamwambia babu, hii kitu umefanya, hii itakuwa mara ya mwisho, hautairudia tena. Wakati alifanya, alisema, aliniambia na wewe utajua kama mimi ndio kusema huku. Nikamwambia ni sawa, sina shida. Mimi nikaenda Sunday school. Nikaenda nikashinda, nikakuja. Tena nilikuja nilipata shosho. Nilipata nyanyangu akiwa hapo ni mgonjwa. Alikuwa msiki. Nikamwambia, kamuuliza ni nini? Akaniambia hapana, mimi sisikii poa. Kwenda kuangalia babu na yeye, naye aligojeka. Praise God. Hapo nikaanza kuomba, nikashindwa ni nini nilisema. Kusema hivyo, ile mbuzi ilimwagiwa ile maji, zote zikakufa. Praise God. Na hiyo kitu walitengeneza, kuna ile nini wazee walikuwa wanacheza. Si mnaijua mchungaji eh? Wale wazee walikuwa wanacheza. So ilikuwa inakuja kucheza wakati mvua inakaribia kunyesha. But hiyo ilikuwa walikuwa wanajiandaa kuja kucheza hiyo. Ile kitu ilinifurahishanga sana. Tulifika wakati ilikaribia hapo. Sasa nyanyangu alikuja akasema, na mimi vile tunaelekea sioni hii kitu ikitendeka. So wakati alisema hivyo, Adina yeye akakuja akasema, kuna pastor fulani anakuja kuombea huku. So huyo pastor wakati alikuja kuomba. Wakati alikuja kuomba, just imagine walikuja ile vitu ya Joseph zote, vitu za nyanyangu zote zilikuja zikachomwa, na ile vitu walikuwa wanatumia zikachomwa, na mambo ikabadilika. Wakati mambo ilibadilika, kukakuwa na crusade kwa hiyo boma. Praise God. Kukakuwa na crusade. Na wakati kulikuwa na crusade, kukaendelea hadi usiku ya leo kukajengwa kanisa. Praise God. Inamaanisha nini? Ni vizuri ukuwe unaamini na ukuwe unajua ya kwamba ni nini unasimama nayo. Praise God. Ukuwe unajua uko na msimamo gani katika maisha yako. Praise God. Yaani kama wewe umeokoka na kama wewe unajua Mungu mwenye unamtumikia, usiogope. Praise God.
Na kile kitu yote unasema usiogope, ni kwa sababu kunao Mungu anakutumikia. Praise God. Mungu sio kama binadamu. Praise God. Mungu sio kama vitu vingine. Mungu anaweza badilisha maisha yako. Mungu anaweza kukubadilisha wewe mwenyewe. Kama utakubali kwenda mbele za Mungu na ukubali Mungu utoe ile mavitu zenye umebeba. Ile mizigo yenye umebeba, patia Mungu, atakubebea. Praise God. Na hiyo inanifurahisha kwa nini? Ni kwa sababu hiyo time niliongea tu, but ikaleta mabadilisho katika boma yetu. Praise God. Hadi wa leo church inakuanga inaitwa Deliverance. Praise God. Na my aunt alikuwa anasumbuliwa sana, na wakati alikuja akaombewa na akaokoka. Praise God. Nawe mpendwa, ni sawa tu unasemanga umeokoka, ni sawa tumeokoka. Praise God. Lakini ni nini tuliweza kubadilisha katika maisha yetu? Praise God. Tuliweza kutoa ile mambo zenye tumebeba na tukapelekea Mungu. Tuliweza kwenda mbele za Mungu na tukatoa ile vitu zenye tumebeba, mizigo yenye tumebeba. Praise God. Watu wengine wanasemaga ya kwamba ati siku fulani ikifika lazima boma yetu ifanyike. Hapana, sio lazima ifanyike. Praise God. Enda mbele za Mungu ukamuombe. Praise God. Watu wengine wanasemaga ya kwamba tukifika January, tukifika December lazima tukazike mtu. Praise God. Sio lazima uzike mtu. Wewe ndio utaleta mabadilisho katika maisha yako. Praise God. Wewe ndio utaleta mabadilisho katika boma yenu. Praise God. Ni nini ulifanya katika maisha yako? Ni sawa uliokoka. Ni sawa ulifanya chenye ulifanya. Lakini ulienda mbele za Mungu na ukatoa mizigo zenye ulikuwa umebeba. Praise God. Maandiko yanatuambia kwamba twende mbele za Mungu na tutoe mizigo yenye tumebeba na tumwekee. Praise God. Ni kwa sababu tukienda kama tumebebanisha mamizigo, hatutaenda safari ya mbinguni. Praise God. Hatutaenda ile safari ya mbinguni. Unaonaga mpendwa, umeokoka. Na wakati umeokoka, hasira inakuanga tu upande wetu. Praise God. Tumeokoka, lakini kukwazwa ni sisi tunakwazwa dakika moja. Tutoe ile mzigo ya kukwazana. Praise God. Unajua kama tunaweza kubali Mungu atutumie. Praise God. Kama tunaweza kubali Mungu atutumie, hatutakuwa tukikwazana ovyo ovyo. Hii wokovu tuko nayo wapendwa, sio wokovu ati unaanguka. Praise God. Unaweza ona mtu ndio huyu, mtu amekaa chini, ameanguka. Praise God. Na amekaa hapo. Wakati mtu ameanguka na amekaa kwa matope na nikae hapo nikose kuamka, itakuwa na njia gani? Praise God. Ni wakati wako wa kuamka, ni wakati wako wa kuamka na kuambia Mungu, ni sawa nimeamka, Mungu nitumie. Praise God. Ni wakati wako wa kuamka na uambie Mungu, ni sawa nilikuwa nimeanguka kwa matope, Mungu wangu nitumie. Praise God. Ni wakati wako wa kuamka na uambie Mungu, nilikaa kwa matope kwa siku mingi, Mungu wangu nitumie. Praise God. Ni wakati wako uamke. Praise God. Kanisa, ni wakati wetu tutoe ile matope, mizigo tunakuwa tumebebanisha na tuambie Mungu atutumie. Praise God. Nyumba ya Mungu tutajenga namna gani? Tutajenga kanisa ya Mungu namna gani? Praise God. Watu tukikubali kutoa ile mavitu yenye tumebebanisha na tuambie Mungu tumekubali, Mungu tutumie. Praise God. Tunashindaga tumebeba vitu zenye hata hazituokoi. Praise God. Watu wengine unaonaga mtu aliweka kamba kwa mkono. Praise God. Toa, ambie Mungu, Mungu nitumie. Praise God. Unaonaga watu wengine wanasemaga wamebeba, wanasemaga ati babu alisema, baba alisema. Toa hiyo vitu alisema. Ambia Mungu nitumie. Praise God. Watu wengine wanabebanga mizigo ya kusema mimi niligojeka. Praise God. Ni sawa uligojeka. Na kama uligojeka ulichukua hatua gani? Praise God. Kama uligojeka ulichukua hatua gani? Watu wengine wanasemaga fulani aliniambia. Na kama alikuambia ulichukua hatua gani ya kuenda mbele? Praise God. Ni wakati wako ukasema ya kwamba ni sawa nilifika hapa, ni sawa nitaamka namna gani? Praise God. Watu wengine wanasema ya kwamba hata umesikia ya kwamba mimi mali nimefika mwisho, nitahama kanisa. Ni sawa utahama, lakini ukihama utaenda wapi? Praise God.
Mpendwa, ni wewe ujiulize, mizigo yenye ulibeba kutoka ukiwa mtoto, mizigo yenye ulibeba kutoka siku ulibeba, utaashiria. Praise God. Ashiria mzigo mpendwa. Ashiria mizigo yenye ulibeba. Mizigo yenye umebeba, achilia, peleka mbele za Mungu, naye Mungu akutumikie. Bwana Yesu apewe sifa. Achilia mzigo ili nao ukaweze kujenga mwili wa Yesu Kristo. Praise God. Au utajenga mwili ukiwa umebebanisha. Haleluya. Au utabeba mwili ukiwa umebebanisha vitu zako. Praise God. Achilia vile vitu umebeba na ukaweze kujenga mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Na ni kama mfano mtu anajenga. Praise God. Na kama umejenga, mtu anakuanga ameshika kijiko ya mchanga, ile tunachota mchanga nayo. Praise God. Na kama umeshika hapo, pengine umeshikilia ile mawe ili ukaweze kuweka vizuri. Hebu niambie, kama mkono mmoja umeshika mawe ukaweka vizuri na ingine umeshika kijiko ya matope, utawezaje mpendwa kubeba vitu vingine? Praise God. Maandiko yanatuambia ya kwamba tuachilie hizo vitu. Praise God. Ili tukaujenge mwili wa Kristo. Na mwili wa Kristo utajenga aje? Ni wewe mwenyewe ukaweze kujiamulia. Praise God. Ni wewe ukaweze kusema ya kwamba ni sawa nimeteseka kwa siku mingi. Ni sawa nimekaa hapa kwa siku mingi. Ni kama ule kipofu. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa amekaa mahali pale kwa siku mingi. Lakini wakati Yesu alipitia mahali pale akasema ya kwamba ni sawa mimi nimeteseka. Ni sawa mimi nimehudumiwa kwa siku mingi. Ni sawa mimi nimeomba pesa kwa siku mingi. Ni sawa nimepewa msaada kwa siku mingi. Lakini siku ya leo itakuwa siku ya mwisho ya kuomba msaada. Praise God. Acha ikakuwe siku yako ya mwisho. Haleluya. Acha ikakuwe siku yako ya mwisho kuteseka katika maisha yako. Praise God. Acha ikakuwe siku yako ya mwisho ya kuteseka kusema ya kwamba nilikuwa nilifanywa ili ukaujenge mwili wa Yesu Kristo. Praise God. Kama utaacha vitu zenye tunabebanga, kama utaachilia ile mzigo ambao uko nayo, mpendo, utaona mbinguni. Praise God. Maandiko inatuambia kwamba kama utaacha ile mzigo na ujifunze kukaa kama Yesu Kristo. Praise God. Ujifunze kukua kama Mungu. Praise God. Unajua njia ya Mungu inakuanga rahisi. Praise God. Ni kama tuseme umeokoka. Yaani tukiweka mtu mwenye ameokoka hapa na mwenye hajaokoka, unaonaga wako na tofauti, si ndio? Juu hata example ni kama tusimamishe baba mwenye ameokoka hapa na mwingine hapa hajaokoka, na kila mtu tumpatie shilingi 500. Praise God. Huyo tumpatie 500, kitu ya kwanza mwenye ameokoka atasema ya kwamba hii 500 nimepatiwa, itachukua 50 bob ni ya tithe. Praise God. Haya, atapanga pesa yake vizuri sana. Na mwenye hajaokoka ile 500 umempatia, atasema ya kwamba hii ni chupa ngapi ama ni chupa moja. Haleluya. Jamani, ukiangalia mwenye ameokoka na mwenye hajaokoka, ni nani ako na maisha mzuri? Ni mwenye ameokoka. Praise God. Ni kwa sababu hata matumizi utaona ya kwamba huyu umempatia 500 ataenda kulala kwa mtaro, familia yake hataweka vizuri. Praise God. Mwenye ameokoka, kitu ya kwanza ameanza na tithe. Wapendwa, ndio unaonaga ya kwamba maisha yetu sometimes inafikanga mahali unaona ya kwamba ni kama imesambaratika. Praise God. Acha nikwambie, hakuna mtu atakuja kubadilisha maisha yako. Hakuna mwingine, ni wewe mwenyewe badilisha maisha yako. Praise God. Ni wewe ujue ya kwamba mimi nitatembea na njia gani. Praise God. Acha nikwambie kitu moja, tunasemanga hakuna pesa. Ati maisha iko namna hii, maisha ati ni mbaya. Maisha sio mbaya wapendwa. Maisha ni wewe tengeneza maisha yako. Praise God. Nakumbuka vizuri ya kwamba ile nilikuwa home nyumbani. Nilikuwa unaona ukipata shilingi 10 hivi, hata kama ni rafiki yako akupee shilingi 10, shilingi moja unatoanga ya Mungu unaweka kando. Unasema hata nikitumia zingine, shilingi moja ni ya Mungu naweka kando. Praise God. Nilikuwa naona ya kwamba kama at this sometime walikuwa wanatembea sana kutoka Nairobi wanakuja. Unaona ya kwamba amekupatia 100, mwingine amekupatia 200. But ile 100 umepatiwa, umechukua shilingi 10 unaweka. Unachukua mbao unaweka. But unaona ya kwamba maisha yako inabadilika.
Siku ya leo, ile mizigo ambayo tuko nayo, ile mizigo tumebebanisha, mahali imetufikisha wenzetu ni mahali ambapo tunaenda kuisha. Praise God. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwamba ile mizigo tuache. Praise God. Tuachilie Mungu, naye Mungu akaweza kututumia. Kama utaweza kufanya sote na watoto wako wote. Praise God. Kama utaokoka na watoto wako wote na vitu zako zote, eh? Watu wengine wanaonaga ya kwamba ati kuna kitu huwezi toa kwa mbele ya Mungu. Jameni. Eh? Kuna kitu hatuwezi tolea Mungu. Jameni. Ni nini? Ile siku tutakubali. Ile siku tutakubali tu, tuambie Mungu. Mungu nimekubali. Mungu nitumie siku ya leo, nitumie. Mungu nimefika hapa na nimekubali ukaweza kunitumia. Mungu ni endelea hapo pengine. Mungu atakutumia. Praise God. Kama utaambia Mungu ya kwamba mimi na kazi yangu imefika hapa, mimi familia yangu imefika hapa, chukulia hapo pengine, Mungu atachukulia. Praise God. Eh? Kama example, kuna hiyo Sunday nyingine, kuna mahali niliambiwa nikaenda nikahubiri Children's Home. Na wakati nilienda kuhubiri huko Children's Home, nikauliza Mungu, sasa Mungu, mimi naenda kuhubiri na mimi kazi yangu gari yenye nafanyaga nayo imeharibika kila kitu yote, nitafanya nini? Oh, kama Mungu, ile kitu nitaenda kuhubiri, sianze na mimi, sianze kwangu. Praise God. Sianze kwangu. Na kwa sababu nilikaa karibu kitu wiki mbili tatu hivyo nikiwa hivyo. Praise God. Na wakati hiyo Sunday tukaenda Children's Home tukahubiri. Acha nikuambie, kile kitu nilikuwa nayo nilitoa kwa Children's Home na nikaenda nikahubiri. Nikimaliza kuhubiri hivi, kutoka kwa kuhubiri hivi, nikapigiwa simu nikaambiwa kesho amka na gari fulani. Praise God. Ni kwa nini? Niliambia Mungu, kama Mungu utakubali tu kunitumia, kama Mungu utakubali tu, si Mungu unakubali niende nikahubiria hawa watoto, si Mungu unakubali tu niende, na wewe kubali njia yangu ikabadilike. Praise God. Na kutoka hiyo siku hadi wa leo sijaikosa kwenda job. Praise God. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu mwenye unaita anabadilika. Praise God. Ni kwa sababu Mungu unaita anabadilika, anabadilisha. Praise God. Eh? Nini ukikubali kuweka ile vitu ambavyo umebeba, eh? Kwa vitu ati nilifanyiwa, nilifanya nini? Acha niwaambie. Unaona vile tuko hivi. Hapa tukiamua tuseme ya kwamba tumefika hapa. Usiangalie mwenzako anatoanga nini. Praise God. Usiangalie ati huyu anatoa nini. Tuseme ya kwamba wewe toa yenye uko nayo. Unaona yenye uko nayo, toa hiyo. Hata kama ni shilingi moja na uamini Mungu. Mungu niko na hii shilingi moja na hiyo ndio natoa katika nyumba yako. Imagine tutaenda mbali sana. Tu wewe toa kiburi ya kusema ya kwamba fulani ndio anatoanga. Eh? Toa kiburi ya kusema hiyo kanisa inakuanga ya fulani. Kanisa ikuangi ya fulani. Ni nyumba ya baba yako. Praise God. Unajua mahali tumefika na kurudi nyuma, tumerudi nyuma ni kwa sababu ya kusema ai, si hapo King'ori tukiambiwa tutoe anatoanga ngiri 5, anatoanga mpendwa. King'ori atatoa na atabarikiwa. Lakini wewe, eh? Praise God. Eh? Tunasemaga ya kwamba ikitangaza kutoa, hiyo ni ya fulani. Ni sawa ni ya fulani, lakini hiyo fulani ndio atapewa maploti. Eh? Eh? Ikitangaza tunasemanga ya kwamba si imetangaza. Wengine unaona ikitangaza tunaanza kufanya mahesabu. Kama tumeambiwa kwamba nataka 600, unasema fulani atatoa 100, mwingine atatoa. So, kwani wewe? Kwani wewe, hebu jiulize, kwani wewe yangu itakuja lini? Praise God. Imagine hiyo yako, hiyo, unaona hiyo 100 hiyo. Hiyo ndio milioni yako. Praise God. Unaona hiyo 50 bob yako, hiyo ndio milioni yako, na hiyo ndio funguo ya kufungua baraka zako. Watu wengine unaonaga ya kwamba tunaogopa. Imagine hata kama uko na shilingi 150 ama 100, wakati wa kutoa kuja toa. Praise God.
Acha na vitu zingine. Acha wenye kuongea waongee. Acha wenye kusema waseme, lakini wewe tafuta baraka zako. Praise God. Tafuta baraka zako na Mungu atakubariki. Praise God. Tafuta baraka zako na Mungu atakubariki. Hata wakati ule mama alienda kutoa, kuna wenye walikuwa na mamilioni, kuna wenye walikuwa na mamia, lakini imagine kwa uwezo wake wote akatoa chenye alikuwa nayo, but Mungu akamkumbuka. Sio lazima utoe. Praise God. Hata kama una pesa sio lazima utoe, lakini kuwa mtakatifu mbele za Mungu. Praise God. Sasa tunaelekea Christmas. Sasa tuko Christmas. Praise God. Tuko Christmas. Wewe uko na pesa na unajua yenye uko nayo. Ni nyumba ngapi zitalala njaa? Na wewe unakula nyama na umebakisha zingine unaenda kutupa kwa mtaro. Hiyo vitu uko nazo utatoa nini? Praise God. Anania na Safira wakati walienda kuuza, waliuza shamba. Ni kwa sababu walikuwa unit, walikuwa pamoja. Wakaambia ya kwamba enda muuze. Praise God. Wakaambia kwamba enda muuze mlete. Lakini kwa sababu walikuwa na kiburi, kuna mamizigo walikuwa wamebebanisha, wanasema ya kwamba mimi siwezi peleka pesa yangu ikakuliwe. Praise God. Siwezi peleka pesa yangu ikakuliwe na watu wengine. Na hiyo kiburi, hiyo nini walikuwa nayo wakati walisema ya kwamba hawezi peleka. Praise God. Na Mungu akakuja na njia zingine. Praise God. Je, wewe ile viboko zenye tunapitianga ni kwa sababu ile matendo sisi tunafanyanga sisi wenyewe. Praise God. Badilisha maisha yako na uende mbele za Mungu ukatoe ile vitu ambao ulibeba, ile mizigo ambayo umebeba, ende upeleke mbele za Mungu naye Mungu atakutumikia. Praise God. Praise God. Praise God. Amen. Na Mungu atakutumikia na Mungu atabadilisha maisha yako. Na tukifanya hivyo, wapendwa, hata tutaenda mbali. But Yesu nikwambie, hakuna vile tunaweza kuwa tunavunjana mioyo. Tunavunjana mioyo. Wakati hata kama ni moto. Praise God. Hata kama ni moto, umewakisha moto. Wakati na mfano na wenye wanapiganga na kuni. Unaweka kuni kwa nini? Kwa jiko. Praise God. Na unaona kuni moja imeanza kutoa moshi. Badala upepete ile moto iache kutoa moshi, unatoa ile kuni umetupa. Praise God. Ukatupa ile kuni. Wakati umetupa hiyo kuni, ingine imeanza kutoa moshi. Praise God. Na ingine ikianza kutoa moshi, unatoa hiyo unatupa. Unatoa 1 1 1, umebaki bila kuni. Utapika na nini? Praise God. Ni lazima ujifunze kupepetea. Praise God. Jifunze kupepetea. Moto ikianza kutoa moshi, usitoe kuni, pepetea. Praise God. Fanya nini? Pepetea. Wakristo, unaona watu wengine ni sawa tu amekosea, ni sawa tu amefanya vile amefanya, lakini hata ukipata mtoto ameanguka kwa matope, jameni, unaachana naye, si unampanguza matope na unaendelea na safari. Praise God. Badala tupanguze Wakristo wenzetu matope, tunawatupa. Tunatupa, tunatupa, mwisho unapata wameisha. Praise God. So ni vizuri tukajifunze kupepetea moto iwake, na baadaye tutaona mazao yake. Na mkisikia hayo, Mungu awabariki na Mungu atufunze kuweka mizigo ili Mungu atatuokoe. Praise God.